Na mtazamaji, huku haya yakijiri, asilimia kubwa ya maandalizi ya kuapishwa kwa Rais Mteule William Ruto siku ya Jumanne yamekamilika.
Na mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia mpito wa mamlaka na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua anasema asilimia 10 ya matayarisho yanatarajiwa kukamilika kesho asubuhi.
Kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Usafi kila kona, sauti za misumari na nyundo, muziki taratibu, maua ya kupamba uwanja, safu za viti vilivyopangwa kwa laini moja. Ndiyo matayarisho ya mwisho mwisho katika uwanja wa michezo wa Kasarani ambako Rais Mteule William Ruto na naibu Rais Mteule Rigathi Gachagua wanatarajiwa kuapishwa siku ya Jumanne. Hii leo wasanii watakaowatumbuiza wageni watakaohudhuria hafla hiyo wakifanya matayarisho ya mwisho katikati mwa uwanja baada ya wanajeshi kukamilisha matayarisho jana. Kamati inayoshughulikia kipindi cha mpito inasema kuwa asilimia kubwa ya maandalizi imekamilika.
I would like to assure Kenyans that everything has been done properly, and whatever is remaining, we believe by the end of today, we will have accomplished so that by tomorrow, even if there is any small commas, those will be things that we can be able to clean in the morning and ready for 13th.
Kinyua amesema kuwa mikakati imewekwa kuzuia kuwepo kwa msongamano wa magari barabarani, huku maafisa wa usalama 10,000 wakiweka ulinzi siku hiyo.
Our security people who manage the traffic are making all the necessary arrangements to ensure that even if we have any hiccups, they are minimized. But those who may not be able to access the venue, because the venue, of course, cannot accommodate the entire population of Kenya, we have facilities that will be put outside the main field from where they can be able to see what is going on.
Baadhi ya wawakilishi wa marais 20 ambao wamethibitisha kuhudhuria hafla hiyo walizuru uwanja wa Kasarani kutazama tu matayarisho. Rais wa Marekani Joe Biden ametaja maafisa watano wakuu wa serikali yake watakaomwakilisha katika hafla hiyo. Wageni mashuhuri 2,500 na Wakenya 60,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ambayo ni ya tatu kuwahi kufanyika humu nchini. Gatete Njoroge, Runinga ya